Karibu tena katika darasa la urembo, darasa la urembo asilia, na tunakutana hapa kama kawaida kupeana elimu na mambo mbalimbali ambayo yanahusu urembo, na mambo haya yanakuwa yanatuondoa katika matumizi ya vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa kiafya kwa mwanamke na wanaume pia. Sasa leo niko na ile changamoto ambayo nimepata jumbe nyingi sana, message nyingi sana, bwana, kuna njia salama ya kuweza kusimamisha matiti yaliyolala. Of course matiti kulala inawezekana ikawa ni changamoto kwa mabinti wengi, na mabinti wanapenda of course maziwa yasimame, yaonekane vizuri. Unajua maziwa yanaposimama nayo kifuani pale kunaongezeka mvuto fulani hivi. Sasa ule mvuto ambao unaongezeka pale pindi ambapo matiti yamesimama, kila binti, dada, mama anapenda awe nayo, walau mwenzi wake naye anapokuwa naye basi afurahie kuwa na mtu aina yake. Sasa katika matamanio haya wengi wamekuwa wakivamia mavitu ya kemikali mitandaoni humo wanadanganywa, bwana nunua kitu fulani, bwana ukishanunua hii fanya hivi matiti yako yatasimama. Kweli unanunua madawa, mafuta ya ajabu ajabu unapaka, mwisho wa siku matiti unapata matatizo. Unaanza kuona matiti yanatoa maji, fanya hivi, chuchu zinauma sana, unaenda kupima unaambiwa bwana una saratani ya matiti, jambo ambalo ni hatari na lina gharama kubwa sana kulitibu. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingia katika matatizo kwa urembo ambao umeutengeneza wewe mwenyewe. Sasa kwa kuliona hili leo nimekuletea njia rahisi ya kuweza kusimamisha matiti walau yaonekane vizuri bila kuwa na madhara yoyote. Lakini njia hizi za asili ambazo hazina madhara siku zote hayana matokeo ya haraka. Yaani kuna wale watu ambao wanapenda akitumia kitu leo, kesho tayari aanze kuona mabadiliko tayari hivyo sio vitu vya asili. Yaani ukiona kitu umetumia leo, baada ya siku 3 tayari unaona matiti yamesimama, basi utambue kabisa hapo ushaitengeneza saratani, kwa maana ya kansa ya matiti, kitu ambacho ni hatari na gharama mno kuitibu. Kwa hiyo je, kuna njia salama za kusimamisha matiti? Of course ndiyo. Njia salama zipo na ni mbili tu. Moja, mazoezi maalum ya kuweza kusimamisha matiti, lakini pili, vyakula tiba ambavyo vinaendana na hayo mazoezi, lakini tatu ni mafuta maalum kwa ajili ya kurekebisha misuli ya maeneo hayo ili mradi yaweze kwenda sawa. Vitu hivyo vitatu vinatakiwa vyote vitumike kwa wakati mmoja. Kikikosekana kimoja, kingine hakifanye kazi, na kikikosekana kingine, kingine pia hakifanye kazi. Kwa hiyo hapa mimi nitaelekeza njia ya kupaka kwa maana ya vitu vya asili ambavyo vitakusaidia, lakini pia utahitaji mazoezi, lakini pia utahitaji diet, vyakula, mpangilio wa vyakula ambao unaweza ukafanya matiti yako yasimame, kwa sababu unaweza ukafanya mazoezi kama vyakula au vijui, maana yake mazoezi yako yanakuwa hayafanye kazi. Lakini kwa nini matiti yanalegea? Tulizitaja sababu pale, tukasema inawezekana umepata changamoto hii baada ya maziwa kulala. Maziwa yakilala, matiti nayo yanalala. Lakini sababu ya pili, kuna kurithi. Kuna wale wengine kabinti kana miaka 13, 18 maziwa yamelala. Unaanza kujiuliza, hii imekuwaje tena? Mbona bado mdogo sana? Ni kurithi tu. Kwao vifua vyao tunavita vilaini. Ukiwa na kifua kilaini basi utaona hata maziwa yenyewe hayana nyama ya kutosha, na miaka kidogo tu tayari yamelala. Vingine vidogodogo tu tayari vishalala, vingine makubwa yamelala. Kwa hiyo inawezekana umerithi changamoto hii. Lakini jambo la tatu, inawezekana vyakula ambavyo unavitumia ni sababu ya maziwa yako kuweza kulala. Kama unapenda kula vitu vyenye mafuta mafuta mengi, maana yake ni kwamba misuli yako ile ambayo inashikilia matiti yaonekana imesimama huwa inachoka haraka. Kwa maana hiyo lazima yatalala. Hiyo kwa upande wa vyakula. Lakini pia lifestyle, kuyachezea chezea. Leo umempata Juma kayachezea, kesho umempata Frank kayachezea, kesho kutwa nani kayachezea. Unapobadilisha wanaume, kila mwanamume ana matumizi yake katika matiti.
Kuna mwingine anashiriki tendo kama vile yuko vitani, anayavuta kweli kweli aziifu, sijui anavuta mapira mwisho wa siku matiti yanalala. Kwa hiyo inawezekana pia ukawa umepata changamoto hii kwa ngono tu. Kadri unavyoshiriki ngono matiti yako yanalala. Lakini pia ipo changamoto ya homoni za uzazi. Mabadiliko ya homoni za uzazi yanapotokea, ndivyo changamoto hii pia inaweza ikakupata, ukawa unaona matiti yako yamekuwa malegevu isivyo kawaida. Hizo ni miongoni mwa sababu kati ya sababu nyingi za kuleta changamoto hii. Lakini pia zipo sababu za kuvaa sidiria mapema au namna maalum ya kuvaa sidiria, aina za sidiria za kuvaa. Tutakuwa tunatoa elimu hizi ili mradi tuweze kuelewa vizuri. Sasa leo naelekeza njia hii hapa kwa kutumia vitu vya asili kabisa ambavyo ni yai la kienyeji pamoja na mafuta ya olive oil. Mafuta ya olive au mafuta ya mzeituni yanaitwa hivyo. Ni mafuta ambayo yanapatikana kwa urahisi, hasa ukanda wetu wa Afrika, Arabs, yanapatikana kwa urahisi sana. Ni mafuta mazuri sana, yana faida nyingi mno katika afya yako wewe mama. Sasa ukipata original ya mafuta haya, na kama huyajui original, maana kuna zile olive oil kwa ajili ya nywele, wengi huwa wanachanganya na haya mafuta original. Yapo olive oil ambayo ni original kabisa, hajapita kiwandani, hajasindikwa na madawa. Hayo ndio ambayo unatakiwa uyatumie original. Upate na yai ambalo pia ni la asili. Utafanyaje? Unapima tu vijiko vitatu vya mafuta haya ya olive oil, unaweka katika kikopo kidogo dogo, iwe kikombe sawa. Then unachukua ute wa yai ule mweupe ule, toa kile kiini cha njano kile kiweke pembeni, iko kula kwa ajili ya matumizi yako ya kiafya. Ule ute mweupe pata vijiko walau viwili vya ute huo, changanya katika yale mafuta ya olive oil, koroga, uhakikishe kwamba hayo mafuta na ule ute wa yai umekorogeka vizuri. Baada ya hapo basi utakuwa tayari ushaandaa dawa yako hiyo, unaihifadhi kwa ajili ya matumizi. Jinsi ya kutumia, ukishamaliza kujisafisha mwenyewe, umeoga pale safi, kausha maziwa yako vizuri. Unakuwa unaweka kidogo dawa hii katika mikono yako, unayamasaji kwa kuelekea juu. Yani unaanzia kule chini unapanda juu. Chini manake huku katika chuchu, alafu unapanda juu kuelekea katika shina la maziwa. Una massage hivyo. Baada ya kumassage, acha yatulie hapo kwa muda walau nusu saa, au hata ukilala hivyo, kama umefanya usiku lala hivyo, asubuhi nawa, I mean oga. Kama umefanya asubuhi, kaa baada ya muda fulani jisafishe. Kwa hiyo unafanya hivyo mara mbili almost kwa siku, inasaidia. Inasaidiaje? Hii inasaidia kuweza kuimarisha misuli ambayo imelegea iweze kukaa sawa. Na misuli hii sasa inapoimarishwa ikakaa sawa, ndipo mazoezi sasa ambayo unayafanya yatakuja kuwa tija katika hilo jambo lako. Lakini mazoezi haya pia yanahitaji na diet, kwa maana ya mpangilio mzuri wa chakula, ili mradi zoezi lako la kusimamisha matiti liweze kukamilika. Kwa hiyo hii ni tiba namba moja ambayo itaunganika na mazoezi na vyakula. Vyakula gani nile, mazoezi gani nifanye, hapa inategemea na wewe mwenyewe afya yako ipoje. Tunazungumzia je, ni mnene au mwembamba? Sababu iliyopelekea umezaa, yamechezewa homoni au nini? Lakini je, una uzito kiasi gani? Kwa hiyo sasa haya maswala lazima inahitajika kuhojiana. Utahojiwa, ukishahojiwa vizuri utaelekezwa mazoezi na diet, kwa maana ya mpangilio wa vyakula kulingana na hayo majibu ambayo utayatoa wewe. Na ndio maana darasa la mazoezi na diet, kwa maana ya mpangilio wa vyakula, hili naliweka WhatsApp, kwa sababu nahitaji ni kuhoji ndipo nikuelekeze. Mazoezi nitakuelekeza kupitia njia ya video hapo hapo WhatsApp, ni rahisi, utakuwa unayafanya tu chumbani kwako pale, haina haja hata kwenda gym. Na vyakula hivi ni virahisi kupatikana na ni rahisi mno, havina gharama. Vyakula ambavyo vinarutubisha miili yetu na kutujenga huwa havina gharama. Vyenye gharama hivyo ambavyo vina madhara. Sawa sawa. Kwa hiyo Namba zangu za WhatsApp zipo hapo, ukija utapewa utaratibu. WhatsApp kule kuna malipo of course. Utalipia huduma na ukishalipia huduma yako hiyo, basi utaelekezwa vitu hivi kulingana na majibu ambayo wewe utayatoa. Kwa hiyo njia hii niseme, usije ukawa unatumia hii peke yake alafu ukasema nitafanikiwa. Huo utakuwa ni uongo. Lakini ukichukua njia hii ukifanya na mazoezi plus mpangilio wa vyakula, ndani ya siku 7 tu utakuja kunipatia majibu. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto ya matiti kulala, usije ukaona huyu jamaa mbona hajatuelekeza hapa. Sijakuelekeza kwa sababu hiyo. Ili uweze kutibu tatizo lazima ujue sababu ya tatizo, na unapoijua basi ndipo unaweza ukapata tiba sahihi. Na ndio maana nahitaji nikuhoji, alafu mwisho wa siku nikuelekeze. Hiyo gharama ambayo utaitoa kwangu ni ndogo mno ukilinganisha na hayo madude ya ajabu ambayo unaenda kuyatumia kesho, alafu unaenda kupata saratani ya matiti, jambo ambalo ni hatari. Itoshe kusema wenye akili mtakuwa mmenielewa, na karibuni sana. Lakini kubwa zaidi, msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu zote zinazohusu urembo, mahusiano na kadhalika. Asanteni na niwatakie siku njema.